Tulichosema mwaka jana, tulisema kuna threshold moja ya debt service, hii inakaribia viwango ambavyo vimewekwa. Sasa ukiangalia ku service debt maana yake ni interest payment. Sasa uwezo wa nchi kulipa interest mwaka jana ulikuwa umekaribia threshold. Kwa hiyo kwa kiwango hicho ungesema tunaelekea maeneo ambayo inabidi tuwe waangalifu sana. Mwaka huu hatukutumia kigezo hii, tumetumia debt GDP ratio. Na kama nilivyosema constraint yake ni ya chini sana. Kwa hiyo unaweza kuona kuna nchi nyingine ambazo zimezidi sana hapa. Kwa hiyo ukitazama kigezo hicho tumesema ni himilivu. Na hasa ukiangalia present value za future obligation sasa hivi litakuwa dogo zaidi. Na kama nilivyosema mwanzo, si busara sana kutazama eneo hilo na kusema basi tunaweza kukopa, tunaweza kukopa, kwa sababu si busara. Sababu tuliwahi kukopa tukapunguziwa mkopo wetu. Kwa hiyo mimi rai yangu, na ni rai ambayo ni informed, ni kwamba lazima tuwe waangalifu katika ukopaji wetu. Mwaka jana tulikuwa na growth rate ya 25%. Mwaka huu imerudi mpaka about 12%. Kwa hiyo tumepunguza, growth imepungua. Kwa hiyo ni muhimu hii growth rate ikapungua zaidi tunakokwenda mbele.
Ripoti hii hesabu kuonekana nzuri haina maana ufanisi ni mzuri. Kwa hiyo tutaomba sana kwamba CAG tuendelee, wabunge wenzangu wote, sio kamati zetu tu, kwa ujumla tupige kelele kwamba CAG apewe fedha za kufanya ukaguzi wa kifanisi, maana ule unahitaji fedha nyingi kutokana na kwamba unahitaji wataalamu. Kama tukizungumzia barabara, nafikiri waheshimiwa wabunge na waheshimiwa waandishi wa habari mtakuta barabara imetengenezwa mwaka mmoja miwili, watatu barabara haifai tena, ni mashimo matupu. Nyumba unazikuta zimejengwa hazina kiwango. Mashule tulitembelea mengine tumeona imetolewa mabilioni ya hela, yamepakwa rangi, mengine nusu nusu hazikupakwa. Unaona shule imekarabatiwa kwa pesa nyingi, lakini ukiangalia ile shule inaonekana kama imejengwa miaka 10 iliyopita na haijakarabatiwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba pamoja na kwamba tunafurahia kwamba kuna improvement kwenye hesabu, lakini kuna mengi yaliyojificha kwenye ufanisi. Ndio maana pia tunaomba kwenye bunge na hizi kamati zetu ambazo ndio zinasimamia fedha za umma zipate muda kwenda kuangalia.
Ukweli ni kwamba kamati zetu imejipanga kuhakikisha kwamba usimamizi huu unakuwa ni wa nguvu, unakuwa ni usimamizi mzuri zaidi, ili kuonyesha kwamba tufike mahala kwamba kila halmashauri iweze kuzitumia fedha za serikali, fedha za halmashauri kwa tija. Kwa hiyo tutaanza mara moja kuziita halmashauri ili tuanze nazo kufanya mahojiano, na kwenye hili hatutochagua zile halmashauri ambazo labda zimepata tu hati chafu ndio ziitwe. Zenye hati chafu tutaziita, lakini hata zilizopata hati safi na zenyewe tutaziita, kwa sababu tunaamini katika kamati yetu kwamba hata zile halmashauri ambazo zinafanya vizuri bado ukizikagua utaweza kuzishauri ili ziweze kufanya vizuri zaidi.